Hi guys, it's your girl Sandra Mbuvi. People tend to call me Tiki Sandra, but anyways, welcome back to Swift Media KE. Remember to subscribe as well. Thank you.
Jalango ameamua kufunguka kuhusiana na story ambayo imekuwa ikitrend siku ya leo kwa kushare picha ambayo inaonyesha nyumba ya Omosh na kuandika hiki katika Instagram. "Tenda wema nenda zako. This is the only thing Omosh will remember. The land was donated by Zero Properties and the house was built by Sun Timber. Thank you Kadhia Andrew. Imebaki rangi na kioo aingie na nyumba ikiisha." Akaweza kuwatag wengine na kusema watamjazia vitu, hiyo pia auze akitaka, otherwise sisi we did our part. God bless everyone who donated to Omosh. Saa hii itabidi amechukua mask kama wanaume wengine akauze, na hii nyumba pia akitaka kuuza pia auze. Nasema woi woi, Johnny Kubaya. Huyo ni Jalango ambaye ameshare huo ujumbe katika official Instagram yake. Na of course kama vile unavyojua kwamba watu, hakuna mtu ambaye amesupport Omosh kusaidiwa baada ya interview ambayo aliifanya. Kwa hiyo of course katika hii post ya Jalango we won't expect anyone to support eti Omosh asaidiwe. Na sana sana watu wakubwa. Pia DJ Shiti amerespond na kusema basi haina haja tuchangie mtu aende apate konyagi nusu. Okay. Chris Kiro alikuja hapa na kusema many ask what happened to Githeriman. It's never easy, however much great intentions one has. Okay, mwingine hapa anaitwa Sylvia akasema wow, and it's a really nice house. Ovela anasema be careful how you share your bread. Okay, mwingine anasema umetoka Omosh Kiyesu, Kiyesu Kipetero. KRG anasema hii dunia ina mambo mingi sana. Naomba Jalango bring him to the show next week so that he can explain one more time what happened. Okay, mwingine anasema mungepea mimi ningeishi kuwashukuru shida, I'm not a celeb. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ikiwa angekuwa mtu maarufu labda angepata ile nyumba. Lakini ndio hivyo, Jalango ameshare hizo picha na huo ndio ujumbe ambao ameuandika, lakini kikweli ni kwamba hajauandika akiwa mtu ambaye amefurahia. Kwa sababu tuliona pia Honorable Ali Nur akisema Omosh ni bure kabisa kwa mambo ambayo aliyazungumza siku ya asubuhi ya kuamkia leo, story ambayo imekuwa kubwa sana kule mitandaoni. Na tayari nimesha kuwekea hapa Twitter vile ambavyo watu wanavyozungumza kule wakidai kwamba Omosh asisaidiwe na wanamtolea jamani matusi mengi na matusi mazito sana. Hebu niambieni, kutokana na hicho ambacho Jalango amekizungumza, unakichukulia vipi? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.